Siku moja nilikuwa nimelala usiku, na nilipokuwa nimelala nikakutwa na hali fulani hivi ya ajabu sana ambayo mimi mwenyewe sikuelewa ilikuwa ni nini kwa kweli. Nilikuwa ninapatwa na hali fulani kama mwili wote unaishiwa nguvu, kama umekufa ganzi hivi. Nashindwa kupumua, nahisi kama nakosa hewa kabisa. Nikijaribu kunyanyua mkono siwezi, nikijaribu kumuita jirani yangu anisaidie nashindwa kabisa. Na katika hali kama ile nikahisi labda ni nguvu fulani za giza, nikahisi labda ni mapepo au mashetani yamenivamia. Basi nikaanza kukemea, shindwa pepo, shindwa pepo, lakini haikusaidia kitu chochote. Basi baada ya kukemea kwa muda mfupi nikawa nimeshtuka kutoka usingizini na ile hali ikawa imeisha kabisa. Nafikiri na wewe ushawahi kukutwa na hali kama hii, na kama sio wewe basi ni rafiki yako ama ndugu yako, ama ushaisikia watu wakizungumzia hali kama hii. Na mtaani inajulikana kama jinamizi. Mtu anakuwa anahisi kama anakabwa na mapepo au mashetani. Je, umewahi kujua hali hii kifiziolojia inaitwa sleep paralysis ama kupooza kwa mwili unapokuwa usingizini? Nitaenda kukuelezea process nzima ya kitu gani kinachotokea katika mwili mpaka unajikuta katika hali kama hiyo, ili siku nyingine ukikutwa na hali kama hiyo usiogope, usihisi labda ni imani za kishirikina, au ukisikia rafiki yako kakutwa na hali kama hiyo asihisi labda ni imani za kishirikina ama ni mtu ana nia mbaya kumdhuru. Jina langu ni Zawadi Kagwe. Katika afya mimi ni mdau namba moja wa saikolojia ya watu na afya ya akili. Tunapitia hatua kuu mbili katika mchakato mzima wa usingizi. Hatua hizo kitaalamu tunaziita rapid eye movement na non-rapid eye movement. Hatua hizi huchukua wastani wa dakika 90 kwa kila hatua, ikimaanisha kwamba rapid eye movement inaweza ikachukua wastani wa dakika 90 kabla ya kuingia kwa non-rapid eye movement. Katika rapid eye movement, mwili unaanza kurelax na taratibu unaanza kupitiwa na usingizi. Ni katika hatua hii pia ambapo unakuwa unaota ndoto nyingi sana ambazo zingine utazikumbuka na zingine hutozikumbuka pindi pale unapoamka. Kinachotokea hapa ni kwamba ubongo una release baadhi ya kemikali fulani ambazo zinakwenda kuparalyze baadhi ya misuli ya upumuaji ili kupunguza kiwango cha oksijeni unachotumia pindi pale unapokuwa umelala. Lakini pia kemikali hizi zinaenda kuparalyze viungo mbalimbali vya mwili kama miguu, mikono, ili usifanye yale mambo ambayo unakuwa unayaota. Yaani ikimaanisha kwamba unapokuwa unaota unakimbia, usije ukakimbia kitandani kwako, ama unapoota unaongea, usije ukaongea kitandani kwako. Yaani kwa kifupi, usifanye tu yale mambo ambayo unakuwa unayaota. Hatua ya pili inaitwa non-rapid eye movement. Hatua hii huchukua takriban 75% ya usingizi wako wote. Katika hatua hii mwili wako una relax zaidi, unaondoa sumu, takataka zote na unajirejesha katika upya na ubora zaidi. Lakini pia katika hatua hii ubongo una release homoni za ukuaji, na hii sana sana ni kwa watoto ama vijana ambao bado wanabalehe, ambao bado wanakuwa. Ndio maana utasikia mtu anaambiwa lala ukue. Hivi ndivyo inavyotokea. Hivyo basi, mtoto mdogo anapokosa usingizi wa kutosha, Akaja kulala, ana uwezekano mkubwa wa kukutwa na hali hii. 2, kulalia mgongo ama kulala chali. Imerekodiwa kwamba watu wengi wenye mazoea ya kulalia mgongo ama kulala chali wana uwezekano mkubwa pia kukutwa na hali hii. 3, kuwa na historia ya sleep paralysis katika familia. Endapo baba na mama wamekuwa na uzoefu wa kukutwa na sleep paralysis mara kwa mara, basi kuna uwezekano pia hali hiyo ikawakuta watoto ama ndugu wa karibu. 4, stress, msongo wa mawazo ambao utapelekea kukosa usingizi. Hakuna tiba maalum iliyothibitishwa kwa ajili ya kutibu sleep paralysis. Tunakupatia tips mbalimbali zitakazokusaidia kupunguza kujirudia rudia kwa hali hii ama kuondokana nayo kabisa. Kwanza na ya msingi kabisa ni kama hii uliochukua ya kuangalia video hii ili uweze kujipatia maarifa yaliyothibitishwa kisayansi kuhusu sleep paralysis. Na hii itakusaidia kukuondolea woga na imani potofu kuhusu sleep paralysis almaarufu jinamizi. Hatua ya pili, tengeneza na dumisha ratiba maalum ya kulala na kuamka hata katika siku za weekend na siku za mapumziko. Na hii ni kwa sababu wengi wetu tuna mazoea ya kuongeza muda wa kulala siku za weekend. Yaani kama mtu alikuwa amezoea kuamka saa 1, basi siku ya weekend ama kama ni siku ya mapumziko, siku ataamka zake saa 4 au saa 5. Dumisha ratiba yako ya muda wa kulala na kuamka. 3, usilale chali. 4, kabla ya kulala usitumie pombe wala vinywaji vya caffeine kama energy drinks ama kahawa, na hii ni kwa sababu vinywaji hivi vitakufanya wewe uwe macho ama active wakati ambao ni muhimu zaidi kwa mwili kuwa umepumzika. Hatua ya 5, tafuta msaada wa kitabibu ama kutoka kwa rafiki wa karibu unayemwamini ili kupunguza msongo wa mawazo. Kupitia video hii naamini umepata maarifa ya kutosha kuhusu sleep paralysis na utakuwa msaada mzuri na mfereji wa kupitisha maarifa haya kutoka jamii hadi jamii hadi jamii. Ulikuwa na mimi Zawadi Kagwe, mdau namba 1 wa saikolojia ya watu na afya ya akili. Tukutane tena siku nyingine.